Kanisa ati sasa wanajaribu kujidanganya ati wanafuata ukweli. Kwa sababu gani? Mjaluo moja mbili tatu waliingizwa kwa serikali. Ati sasa Mjaluo akiingizwa kwa serikali, sasa wana draw back, wanasema ati sasa wanaweza kaangalia, sasa ndio wanaona ukweli. Sasa ndio wanajua vile Kenya inafaa iende ukweli. Si tuangalie ndani na kwa nini hao watu walikuwa wanachukua pesa ya kampeni wakakula wakakula na wakaombea president ya kwamba yeye ndiye alishinda, alichaguliwa na Mungu. Huyu kanisa huyu ana draw back, anasema tena ati juu Mjaluo ameandikwa pale wawili watatu, ati sasa wanaongea ukweli, ati sasa pesa hiyo hawataki. Sasa hiyo wanaongea ukweli. Sasa hii hata Ruto akifanya kitu wanakashifu. Si kanisa wanakashifu sasa hii. Sasa hii hata Amerika inaweza kaona kweli ati Adani ni mbaya. Juu Raila alisema ni mzuri. Sasa Adani ni mbaya sababu Mjaluo ameingiza kwa serikali. Kwa hivyo Mjaluo kumbe akiingizwa kwa serikali ndio ukweli inakuwa zaidi. Sasa tunataka Mjaluo Ruto waandika Wajaluo wengi basi kwa hiyo serikali. Ndio ukweli ikue. Tumeona kumbe kuandika.